Naam, tukiachana hayo ni kwamba mbunge wa Nakuru mjini David Gikaria amekamatwa kuhusiana na sakata ya ardhi ambapo anadaiwa kujenga vibanda vya biashara kwenye ardhi isiyo yake.
Gikaria alikamatwa pamoja na watu wengine 10 waliokuwa wameandamana naye katika mtaa wa Pipeline Nakuru.
Gikaria na aliyekuwa meya wa Nakuru Mohamed Surou wanazozania ardhi hiyo ya nusu ekari ambapo inaarifiwa kwamba wawili hao walianza kugombana wakiwa kwenye ardhi hiyo iliyoko karibu na barabara kuu ya Nakuru kuelekea Nairobi, na mzozo huo kusababisha msongamano wa magari.
Na Gikaria anadaiwa kumzaba kofi afisa wa polisi alipokuwa akikamatwa. Mbunge huyo aliwahi kukamatwa tena mwezi Januari mwaka huu kuhusiana na kipande kingine cha ardhi katika eneo hilo la Pipeline.
Njama ya Gikaria MP ya Nakuru East na Humphrey Mwaniki the area MCA ndio wako na njama hiyo, wakuje kugrab plot ya mwenyewe. So ndio nataka haki itendeke, Inspector General na Matiang'i wachukue action.
Kwamba tukiwa tunajua hii iko na kesi kotini, kama walinda usalama ndio tukaweza kufika hapa. Tulipofika hapa ikawa tutachukua hatua kulingana na sheria, kwa sababu angengojea kama kesi mpaka ise kotini ndio akawa na ruhusa kujenga kwa mwenyewe.